Karibu Tuzo Online.
Fomu zinawezekana zikaja zisiwe na tija baada ya msimu kuanza, lakini ambazo zitazingatia daraja la mchezaji zinaweza kuwapa tija, kwa sababu Waswahili tuna misemo yetu, tembo hawezi kukonda akawa kama mbuzi.
Kabisa.
Kwa hiyo hata kama daraja lako ni la juu, hata kama utashuka kiwango, bado unaweza ukatoa mchango kwenye timu.
Una hofu na miongoni mwa sajili zinazotajwa kuwa ni sajili ambazo zinaonekana zimepita na muda?
Mimi sio muumini sana wa kuangalia mtu ana umri gani. Naheshimu sana daraja la mtu ambalo anakuwa nalo, kwa sababu lile ndo ambalo linaweza kumtofautisha na mchezaji mwingine yote kwenye matukio, kwa namna gani anaweza kuamua kufanya maamuzi, lakini namna gani anaweza kutekeleza yale maamuzi yake, na pia namna gani anaweza kuangalia mazingira na kutoa maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi. Kwa wote uwanjani huwa tunaamua, lakini kuna maamuzi ambayo ni sahihi na hayo yanahitaji daraja.
Shafi, sijakusikia ukizungumza kuhusiana na kile ambacho kinatajwa zaidi na wadau wa soka. Kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni yake na yanapaswa pia kuheshimiwa. Nini mtazamo wako kwenye sajili hizi ambazo zinaendelea kufanywa? Zipo ambazo zinaonekana muda wake umepita na zipo ambazo zinaonekana kwamba pengine kuna kitu kinaweza kikafanyika, ukianzia kwa Simba vile vile bila kuwasahau Yanga na hata Azam pia.
Cha kwanza kabisa unajua sisi ushabiki ndo unatuharibia. Na mara nyingi mimi miaka yote huwa nazungumza kwamba kuna tofauti kati ya shabiki wa mpira na shabiki wa klabu.
Kisia.
Umeelewa? Yaani shabiki wa mpira ana reasoning, ana ile anaweza ana nafasi ya kureason na kufanya nini uchambuzi. Lakini shabiki wa club yeye ni kama vile nini inaitwaje lile mfuasi, kama lile jalala lile linabeba kila kitu.
Ni mfuasi, unajua kwamba
Umeelewa? Kwa na sisi tuna hiyo changamoto. Asilimia kubwa ya wanaofuatilia mpira ni wanafuatilia nini? Vilabu. Hasa hivi viwili vya Simba na Yanga. Ni asilimia chache sana ya wale mashabiki wanaofuatilia mpira hata wakiwa mashabiki wa hivyo vilabu viwili.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ukianza kumdiss Gael Bigirimana, mimi siwezi kuelewa. Kama nakumbuka wakati Yanga wanamsajili Saido, mimi nilimzungumzia Saido by then kwamba hakuna mchezaji wakati wanamsajili walikuwa wanasema hivyo hivyo kama wanavyomzungumzia Bigirimana.
Yeah. Yeah, yeah.
Nilisema hakuna mchezaji mwenye profile na mwenye uwezo kwa kipindi hicho ambacho walikuwa wanatamba kina Chama, si ndio, kumfikia Saido.
Yeah.
Lakini na watu waliona baada ya kucheza, sio?
Yeah.
Alionyesha kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa ni mzee, lakini alikuwa ni mzee? Hapana, aliperform mpaka anaondoka Yanga.
Anacheza dakika 90.
Hajaondoka kwa sababu ya kiwango kibovu, wameshindwa tu kukubaliana terms.
Kabisa. Ni kweli.
Au alikuwa anashindwa, anachoka mapema?
Yeye kuna vitu alikuwa anavitaka, hakuna, kacheza, si ndio?
Hapana, alikuwa anamaliza.
Anataka contract ya miaka miwili, Yanga wanataka mpe mwaka mmoja.
Yani sio.
Inakubalika kwamba kukubaliana kutokubaliana inatokea.
Inatokea.
Kwa hiyo mchezaji ambaye kama Gael Bigirimana ni mchezaji ambaye tunavyozungumza anacheza timu ya taifa ya Burundi.
Bila shaka.
Yaani sio mchezaji aliyecheza Newcastle United, kwa sababu watu hawazungumzii hilo. Yaani watu wamepitishwa tu kwamba alicheza Newcastle United miaka 10 iliyopita. Yes. Lakini sasa hivi ni nahodha wa timu ya taifa ya Burundi, anacheza national team ya Burundi. Umeelewa? Anacheza madaraja, alikuwa anacheza madaraja ya chini huko Uingereza, ni kitu cha kawaida. Na kwa level yake ni mchezaji mkubwa ambaye hutaki kumdharau au kumzungumzia maneno ambayo tunasikia kwa mashabiki. Ndio anachokizungumzia. Kwa shabiki ambaye anapenda timu yeyote, yule shabiki watu anayeshabikia Simba atamdis nani Bigirimana. Umeelewa? Hata kaa chini aje profile aheshimu na kusema kwanza tumpe muda basi. Si ndio?
Tuone
Acheze walau mechi moja mbili afu tuweze kuzungumza kuanzia hapo.
kwa daraja lake hatupasi kumbeza.
Kwa daraja lake hatupaswi kumbeza, lazima muheshimu. Umeelewa?
Ya, sahihi.
Ukija kwa issue ya Habibu, same scenario. Mashabiki wa Yanga ndo wanamdisi Habibu kwa sababu amesajiliwa na Simba. Si ndio? Na narudi pale pale kwa mtu mwenye akili na yule anayefuatilia mpira, awe shabiki wa Yanga hawezi kumdisi Habibu. Umeelewa? Atafuatilia, atajua Habibu ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji mwenye takwimu zipi, si
Wa aina gani?
Yeah, yeah.
ndio? Mimi nataka nikupe please hapa takwimu za Habibu katika muda ambao alicheza Mpira wa Tanzania, si ndio?
Ndio.
Mwaka 2000 wa msimu wa 2017-18 akitokea Lipuli.
Mm. Mm.
Lipuli ikiwa daraja la kwanza, alikwenda Mbao dirisha dogo.
Mbao. Mm.
Akacheza nusu msimu mechi 9 akafunga goli 6.
Mm.
Akacheza full season 2018-19 na ule msimu ambao anacheza nusu ndio ambao alienda na Mbao mpaka finali Dodoma kombe la shirikisho.
Mm.
Si unakumbuka eh?
Yeah.
Yeah.
Msimu uliofuata 2018-19 akacheza Mbao msimu mzima.
Mm.
Akacheza mechi 30 za ligi akafunga magoli 10 kwenye ligi, akacheza mechi 3 kombe la FA akafunga goli 6.
Mm.
Kwa hiyo maana yake alicheza mechi 33 kwenye ule msimu akafunga goli 16.
Mm.
Na kwenye FA alikuwa mfungaji bora kama unakumbuka, alichukua hiyo tuzo ya mfungaji bora.
Yeah.
19 na 20 akaenda Singida United.
Mm.
Akacheza mechi 14 akafunga goli 12.
Mm.
Sawa?
Mm.
Akiwa Mbao anamaliza msimu alienda kufanya trial South Africa Mamelodi Sundowns mwaka 2010 na ile unaisha 2019.
Mm. Mm.
Wakati anajiunga na Singida 19-20 wakati wa sama Mamelodi akawa amefaulu, wakasaini contract ya miaka 3.
Mm. Mm.
Tarehe 1 Julai mwaka 2019 Mamelodi wakamwacha Singida msimu mzima.
Mm. Mm.
Amalizie msimu akacheza pale alafu aende 2020-21, si ndio?
Mm.
Ulivyoisha ule msimu akaondoka mwezi wa 7, akaanza mazoezi Mamelodi mwezi wa 8 mwaka 2020 na
2021.
2020 hiyo sasa, si ndio?
Mm.
Mwezi wa 8 akafanya siku 3 akaumia.
Mm. Mm.
Baada ya kuumia akafanyiwa check up, akagundulika ni zile ligament, akafanyiwa operation, akakaa nje miezi 10 toka mwezi wa 8 2020 mpaka 2021 Mei ndo anarudi, anaanza kurudi uwanjani.
Mm. 2020. Mm.
Mamelodi wakamtoa loan kwenda timu inaitwa TS Sporting, si ndio?
Mm. Mm.
Akaanza kucheza ile, akasajili, lakini akaanza kurudi uwanjani mwezi wa 9 2021.
Mm.
Katrain timu, kacheza mechi moja tu mwezi Disemba nakumbuka 2021.
Mhm. 21.
2022 Januari Habibu akaja
Mm.
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza, kacheza pale miezi 6.
Mm. Mm.
Takwimu mnazo, si ndio?
That's Kweli.
Baada ya miezi 6 ndo anasajili Simba. Mkataba kama Mamelodi miaka 3 umefanya nini? Umeisha tarehe 30 Juni mwaka huu, kwa anasajili Simba.
Maisha. Mm. Mm.
Sasa ukiwa na details hizo hauwezi ukazungumza tu from nowhere unaanza kumdisi mtu. Umeelewa?
Mm, yeah.
Umeelewa? Kwa sababu leo wengi wanamwishia Habibu wa ile wa Mbeya wa nani?
Wa Singida.
Wa Singida. Hawajui katikati hapa alikaa karibia mwaka mzima mtu ana injury anauguza. Si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia Priska, ukisikiliza makelele haya nawe yakakupeleka, hauwezi kupata kitu kilicho bora.
Mm.
Kwangu mimi.